Ndiyo mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji huyu? Ndio. Huyu ndiye anayekula hela? Ndio huyu. Wananchi mnasema huyu ndiye anayekula hela zenu? Ndio. Haya, waziri wa mambo ya ndani, hebu toa maagizo hapo. Wewe yuko hapa na waziri wa mambo ya ndani hapa, mpe maiki.
Mheshimiwa Rais, kama ambavyo Watanzania wote wanavyofahamu, wakiwemo wananchi hawa Wanatabigo, kwamba Mheshimiwa Rais anataka kuhakikisha fedha anazozikusanya na fedha ambazo wananchi wanazipata zitumike na waweze kunufaika nazo. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais, katika kusimama kwako hapa umebaini kwamba fedha za wananchi hawa zimetafunwa, maana yake hapa kuna mafisadi. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais tayari mahakama ya mafisadi umeshaianzisha, ninamuagiza kamanda wa polisi wa mkoa huu wa Mara awashikilie wale wote ambao wanalengwa, wahojiwe na lifunguliwe jarada la uchunguzi, na haraka iwezekanavyo watakapopatikana kwamba wamekula hizo fedha wafikishwe mahakamani haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Rais.
Haya, na hata wewe ndugu zangu, nilipoomba kura niliomba kwa ajili ya kusaidia wananchi wanyonge kama ninyi. Sikuomba kura kwa ajili ya kusaidia matajiri. Ninataka hela ya Watanzania wanyonge iende kwa wanyonge. Serikali yangu ninayoiongoza ni serikali ya Watanzania maskini, na ninyi ndio mliohangaika kunipigia kura. Ninawashukuru sana wananchi wa Nata. Sikuja kuomba kura hapa, lakini mlinichagua. Asanteni sana. Na ndiyo maana nilimwagiza waziri, ameleta hospitali, tunajenga hospitali, tunaleta umeme, tunatoa elimu bure kwa vijana hawa wa shule. Tunataka wasome mpaka wafike chuo kikuu, wawe marais wa kesho. Tunaongeza madawa kwenye mahospitali, tunaangalia na barabara. Hii barabara baadaye iko kwenye mpango wa kutengenezwa lami, lakini na ninyi mjifunze namna ya kuchagua. Huo ni ukweli tu, kwa sababu ukinichagulia mtu ambaye akienda bungeni anakwenda kusema hapana bajeti yangu, mnataka nifanye nini? Mimi sina moyo wa malaika. Wabunge waliosema ndio mliwasikia bungeni, walikuwa wabunge wa chama cha CCM na baadhi ya wabunge wa vyama vya upinzani, lakini wengi wao, sina uhakika mbunge wa huku, walisema hapana. Maana yake hapana kwa barabara, hapana kwa hospitali.